Tumsifu Yesu Kristo, mtazamaji wa Jugo Media, karibu sana, na hiki ni kipindi maalum, kipindi ambacho kitakuwa kikikuletea uchambuzi wa baadhi ya matukio ambayo ni makubwa kwa kiasi chake yanataraji kutokea katika parokia aidha ama kwa ngazi ya jimbo, lakini pia kwa taifa kwa ujumla, lakini hata kidunia kwa ujumla. Nikukaribisha sana kuwa nami, kwa majina naitwa Dismas Moses na leo niko naye mwenzangu.
David Moleka.
Karibu sana kaka.
Asante sana bwana.
Kipindi hiki ni kipindi pekee ambacho kitakuletea uchambuzi, kitakufafanulia, kitakudadavulia yale matukio yote ambayo tunataraji kuyaendea aidha kijimbo ama pia kitaifa, lakini kidunia kwa ujumla. Na haya yatapatikana hapa ndani ya Jugo Media pekee.
Sawa.
Na ukiona kuna jambo kama hili, tumeshasema hapa kuwa tunataraji jambo zito la kijimbo ama kitaifa, na mtazamaji atakuwa anajiuliza tayari kwamba ni jambo gani ambalo linataraji kuja, ni lipi?
Ndio. Na jambo zito lenyewe bwana ni kuelekea sikukuu ya mavuno Jimbo Kuu Dar es Salaam. Tumeona majimbo mengine tayari ameshafanya hivyo, lakini kwetu sisi Jimbo Kuu Dar es Salaam ni Jumamosi ya tarehe 19 ambapo Askofu Mkuu, Baba Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi anawaalika waamini wote wa Jimbo Kuu Dar es Salaam na majimbo mengine kushiriki katika kutoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa mwaka mzima aliotujalia kuwepo na katika maisha, nguvu, akili na uweza. Sambamba na hiyo nadhani twende moja kwa moja tujue sasa maana ya mavuno.
Naam, itawasaidia sana wewe mtazamaji ambaye ulikuwa ufahamu maana ya mavuno.
Ndio.
Nafasi yako hii kuweza kujifunza mavuno ni nini.
Mavuno ni namna yetu katika Jimbo Kuu la Dar es Salaam ya kushiriki katika majukumu ya jimbo ya uinjilishaji, majukumu ya kikanisa. Sababu ya kuanzisha hizo harakati za mavuno au za shukrani au za tegemeza jimbo ni kwamba sisi sasa ni kanisa mahalia. Sisi sio tena kanisa misioni. Kanisa la misioni lilikuwa kanisa tegemezi ambalo lilibebwa na michango au misaada kutoka nchi za makanisa ya zamani, Ulaya na Marekani. Hicho sasa kimekwisha.
Mungu anatuasa na kutusii sana sisi wanawake, tunavyotoa basi tutoe kwa ukarimu. Sasa sijajua ndugu yangu mpaka sasa hivi kweli umetoa kwa ukarimu au
Mimi tayari kabisa. Mimi tayari kabisa na
au nayo utaenda kuchangia 3,000, utaenda kumchangia Baba Askofu Mkuu 3,000
Hapana, kwa kweli. Na tumeona baadhi ya parokia zikizidi pia kuimprove, kusogea nafasi ya juu, lakini pia nyingine zikidondoka.
Ndio kusogea, ndio.
Tunataraji mwaka huu kwa neema za Mwenyezi Mungu mambo yatakuwa mazuri, hatutabaki kama tulivyokuwa.
Na tukirejea kwa ile mwaka jana tuliona kama parokia ya Mtakatifu Yosefu Posta na waliweza kutoa kiasi ambacho kilikuwa ni kikubwa zaidi ya wale wengine.
Wao waliibuka kidedea. Amina sana na wabarikiwe sana.
Parokia ya Oysterbay pia iliweza kujitutumua na parokia nyingine.
Na ushindani huo wa parokia ya Mtakatifu Josefu pamoja na parokia ya Mtakatifu Petro Oysterbay tumeuona kwa kipindi kirefu, ni takriban sasa ni mwaka wa tatu nikishuhudia katika michuano hii ya mavuno, ambapo mwaka juzi nadhani mshindi alikuwa ni St.
Ya, ndio. Ndio. St. Peter Oysterbay.
Peters, Oysterbay.
Kwa hiyo unaweza,
Lakini sasa hivi naona tena ni St. Joseph.
hatujajua sasa safari hii.
Hatujajua kesho kutwa tarehe 19, kesho baadaye tarehe 19 mambo yatakuwaje.
Na huko kuna parokia kama za Vingunguti huko unaweza kukuta wanasema na sisi leo zamu yetu bwana.
Naweza kweli, lakini kwa uwezo wa Mungu jangwani panaweza pakatoka mto. Kwa hiyo tunasubiri kuona lolote linaweza likatokea. Inaweza ikawa parokia wapi wapi kule tukasema labda Utete wakaibuka kidedea, lolote linaweza likatokea.
Sawa sawa. Ndio. Na katika hilo turejee pia tunapozungumzia mavuno ya jimbo kuu, hatuzungumzii parokia tu, tunazungumzia pia hata zile taasisi na mashirika ya kanisa.
Na nikung'ate sikio tu, hata sisi Jugo Media tayari kwa nafasi yetu tumechangia mavuno yetu sehemu fulani pale.
Tayari tushamuona sister mhasibu wa jimbo tayari.
Tunasubiri tu tuone matukio mengine yatakayojiri ndani ya tarehe 19.
Ndio.
Nimkumbushe tu mtazamaji kuwa hii ni shukrani.
Ndio.
Hii ni shukrani, wala si sadaka wala si mengineyo, ni shukrani kwa mwaka mzima. Ni wakati wako kujitathmini, ni kwamba Mwenyezi Mungu amekutendea yapi makuu.
Ndio.
Kuna watu tumepata nafasi ya kupumua kuanzia tarehe 1 Januari mwaka huu, lakini mpaka leo bado ni wazima, hatujapatwa na kipele, hatujapatwa na nini.
Kabisa. Ndio.
Tumeumwa kidogo, lakini tukarejea katika afya zetu. Kwa hiyo ni wasaa wa kumshukuru Mungu kwa kutujalia siha njema.
Sasa tunawaalika waamini wote, tunaposema mavuno basi kweli tuzungumzie yale mavuno ambayo tunategemea yawe mavuno kweli. Na tarehe 19 basi tutaona nani ambaye amevuna. Na tuseme tu kwamba pale panakuaga hatari pale viwanja vya Msimbazi pale, yale maandamano yale ya kuingia
Vya Msimbazi, mtanange unakuwaga ni mambo ni mazuri kweli kweli, na mimi huwa nafurahishwa sana na kile kipengele cha mwanzo pale ambapo watu huwa wanaingia kwa maandamano kwa furaha tele, na ile ni kweli ni shukrani na kujitoa.
Ndio. Sawa sawa.
Na nikukumbushe tu wewe ambaye bado hujawahi kushiriki, lakini wewe ambaye uliwahi kushiriki na unahisi unaweza ukakosa siku hiyo, sidhani kama ni
Ndio. Kuna yule ambaye yuko Marekani, yuko China, yuko labda Shinyanga.
kwa popote utakapokuwepo Jugo Media tunahakikisha tunakuletea matangazo haya moja kwa moja na tunaahidi hatutakuacha.
Sawa.
Kwa hiyo nikusihi sana uendelee kuandaa bando, kwa maana utume unaendelea, na nikukumbushe ni ndani ya Jugo Media pekee. Endelea kuandaa bando lako, subiri siku ya tarehe 19.
Ndio.
Kuanzia mapema sana saa 2 kamili asubuhi tutaanza kuwasili katika viwanja vile, na niwakumbushe wale wote ambao watapenda kushiriki siku hiyo waweze kufika mapema zaidi kwa ajili ya mashangilio na kuwapokea baadhi ya waamini wenzetu kutoka parokia mbalimbali. Lakini pia hata parokia ambazo zitashiriki siku hiyo muweze kufika mapema sana. Mambo yatakuwa ni mengi sana na ni mazuri sana. Huwa nafurahishwa sana na utume wa uimbaji wa kwaya Jimbo Kuu la Dar es Salaam, hawajawahi kuniangusha. Hongereni sana. Tunataraji kuwaona maaskofu wetu watatu, askofu mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam akiwa na wasaidizi wake wawili.
Bila
Kwa hiyo nadhani siku hiyo yani hakuna jambo dogo. Kushukuru sana kwa muda wako. Ulikuwa nami Dismas Moses na mwenzangu.
David Moleka,
Tukutane tarehe 19.
Mavuno Jimbo. Mimi bwana ni kushukuru kwa kujitolea kuwahimiza wanajimbo kwa Dar es Salaam. Basi jukumu letu lilobakia sasa ni kupita kila nyumba kugonga na kuwaeleza jamani, mavuno mavuno mavuno. Tusizifungie hizo 3,000 3,000 hizo, tuzipeleke kwa baba askofu.
Haya, sasa ni nguvu ya 3,000, tuondoke tupeleke.